Kwa majina naitwa Anwari Rwehumbiza Kashaga almaarufu Gogolia Hakaya Lilashene Enela. Mimi ni katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Igunga. Chama cha Mapinduzi tunasimamia haki, tunasimamia ulinzi vizuri wa mali na hasa mapato ya umma. Chama cha Mapinduzi wilaya ya Igunga, kuna taarifa zilizoenea za kupotea kwa takriban shilingi milioni 17 ambazo na ushe ambazo alikimbia nazo mgambo na zingine karibu milioni 200 na jina. Lakini sisi Chama cha Mapinduzi wilaya ya Igunga na kamati yetu ya siasa tulikaa pamoja na kamisa wetu tukatoa maelekezo, na ndiyo maana hata hizo taarifa zikawa zimetoka nje mitandaoni. Tulitoa maelekezo na tayari vyombo vya ulinzi na usalama, vyombo husika vya dola vimechukua hatua na swala hili linaendelea vizuri na watafikishwa katika vyombo vya sheria kwa mujibu wa sheria za nchi zinavyoelekeza. Sisi chama tulitoa maelekezo na kuhakikisha wale wote waliohusika wakamatwe na asivishwe kondoo kengele wakati fisi yumo zizini. Hata hili lisingejulikana kama Chama cha Mapinduzi tungenyamaza kimya. Kulikuwa kuna changamoto stendi kulikuwa kuna madimbwi mengi pamoja na parking ya maroli. Chama cha Mapinduzi tulitoa maelekezo kwa serikali na serikali imefanya. Sasa hivi walimwaga kifusi na wameshindilia, na wananchi wanaendelea kunufaika na kwa kufanya biashara kwenye maeneo hayo ya stendi ya mabasi kuu pamoja na parking ya maroli. Tangu nimeingia katika chama, kwa kweli Igunga hii ilikuwa upinzani vitongoji vyote, lakini pia kata yetu ilikuwa chini ya diwani wa kutoka Chadema. Lakini tangu nimeingia tumeweza kufanikisha mabadiliko, tukapata diwani wa kata anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Lakini pia tumeweza kufanikisha kurejesha vitongoji vyote vya hapa Igunga mjini. Na ikumbukwe vitongoji vingine vingi hasa Mwanzugi hawakujitoa. Kwa tulipiga kura na tukawashinda, tukapata ushindi mnono, ushindi wa kishindo. Nawashukuru wananchi wa Igunga, nawashukuru wanachama wa Chama cha Mapinduzi, nawashukuru sana mabalozi pamoja na wajumbe wote wa mikutano husika ya chama kutoka shinani hadi kwenye matawi na kata kwa ujumla. Uongozi tulisimama nao imara kwa pamoja, na kwa ushirikiano huo tukafanikisha ushindi wa kishindo. Lakini pia natoe shukrani zangu za dhati kwa kada wetu na kamisa wa wilaya, kwa waheshimiwa madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi pamoja na madiwani wa viti maalum, lakini pia kwa waheshimiwa wabunge wetu, na pia nitoe shukrani kwa uongozi wetu wa wilaya, na wenyewe umekuwa na ushirikiano mkubwa na usikivu kwa yale tunayoyaelekeza sisi chama, ili kusudi tuweze kuendelea kuijenga Igunga yetu. Igunga ni mji wa kibiashara, Igunga ni mji wa kimkakati, Igunga ni wilaya yenye uhitaji mkubwa sana wa maendeleo. Natoa shukrani za dhati na pongezi za dhati kwa rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye pia ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, kwa kutuunga mkono, kutusaidia kuondoa na kupunguza, kama si kumaliza kabisa, changamoto.